Kwenye video hii tutashare na wewe siri ya mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii. And by the way, leo tuko blessed na kakaangu, rafiki yangu ambaye anaitwa Amani Longishu ambaye atatupeleka kwenye somo hili ya siri ya mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii. Atashare na wewe siri 10 ambazo na uhakika kama wewe ni mjasiriamali na unatazama video hii na uhakika hautotaka kukosa. So hakikisha unaangalia mpaka mwisho kwa sababu Amani Isaya ni Instagram business coach ambaye atashare na wewe siri za mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha unabaki na sisi. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya, na utakuwa kwanza kupata notification kila ninapo upload video mpya. So hakikisha unabonyeza bell notification ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. By the way, as I say, kwenye video hii leo tutashare na wewe siri ya mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii. Ni topic moja kubwa sana. Kama ni mjasiriamali basi ni topic yako. As I say, leo kwenye video hii nipo na kakaangu my brother Amani Isaya ambaye atatupeleka katika somo hili ya siri ya mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii. Hakika kama wewe ni mjasiriamali basi hivi ni kwa ajili yako, kwa maana kuwa itakuwa na mafunzo mengi sana makubwa ambayo my brother Amani atatupeleka katika safari hii mpaka mwisho wa video. Hakikisha unakaa na sisi. Karibu sana bro.
Asante sana.
Na kwanza naomba ni kushukuru sana. Hakika hii ni moja katika somo zuri sana na hakika watu wengi walikuwa wanahitaji kujifunza hili, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye upande wa mitandao ya kijamii tuna mitandao ya kijamii mingi sana ambao watu wengi wanaitumia for fun, wengine wanaitumia vibaya, wengine wanaitumia in positive way, wengine wanatumia in negative way. So na hakika baada ya somo hili na hakika mtu ataanza kujiuliza mengi sana kuhusu utumiaji wake wa mitandao ya kijamii. Hakika ataitumia vizuri sana. Au unasemaje katika hilo?
Yaani atatumia vizuri sana na ataweka juhudi katika kile kitu ambacho anafanya katika mitandao ya kijamii.
Okay, now I think we have to jump into it. Kwamba unaposema siri mafanikio kwa mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii, na tutaka tuanze na tip, I mean siri ya kwanza mpaka ya mwisho. Labda tuambie siri ya kwanza ni ipi?
Siri ya kwanza ni kupanga mikakati katika kile kitu ambacho umeamua kufanya katika mitandao ya kijamii, wewe kama mfanyabiashara au mjasiriamali.
Okay. Okay.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo katika kupanga mikakati lazima uwe na malengo. Huwezi ukaingia tu katika mtandao wa kijamii bila kuwa na malengo yoyote ya kile kitu ambacho unakifanya.
Yes, sure.
Kwa hiyo katika ili kufikia yale malengo yako lazima uweke jitihada. Lazima uweke jitihada, efforts kuhakikisha unafikia yale malengo yako ya kibiashara katika mtandao husika. Kwa sababu mtu anaweza akawa na anasema labda mimi na malengo ya kupata wateja 10 kwa wiki.
Naam.
Sasa unaweka jitihada gani au mikakati gani kuhakikisha wewe utaweza kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo katika kuweka mikakati lazima ujue pia walengwa wako, lazima uwajue wale watu ambao unataka kuwa
Yes, kwa let's say kuwalenga kwenye labda kitu ambacho unachokifanya, right?
kabisa kabisa, lazima ujue ni nani ambao unataka kumlenga.
Yes.
Kwa hiyo kwenye kumjua mtu ambaye unataka kumgusa au kumlenga katika mtandao husika wa kijamii, lazima ujue persona, develop wanasema brand persona, kwamba unamvisualize, unamweka kwenye taswira kwamba huyo mtu labda atakuwa labda ana umri gani, labda ana behave vipi akiwa katika mitandao ya kijamii, ni kurasa gani za mitandao ya kijamii anapenda sana kufuatilia akiingia katika mtandao wa kijamii husika.
Okay.
Hiyo itakusaidia sana. Lakini pia hata pia status yake, kipato chake, na vitu ambavyo anapenda kuvifanya akiwa katika mtandao wa kijamii na yeye, vitu kama hivyo. Yes.
Okay. Unaposema hapo kwenye kupanga mikakati, right? Ni mjasiriamali tayari ambaye no, labda ndo tunamfungua muda huu.
Ndio.
Ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuanzia sasa ana uwezo wa kusema, unaposema unapanga mikakati, ndani yake kuna malengo, kuna jitihada. Kwa hiyo kama atapoanza kulenga mitandao ya kijamii kwa ajili ya lengo la kutangaza biashara zake au huduma zake na other kind stuff, unaposema malengo ina maana aanze kuweka malengo ya nini atafanya kwenye biashara yake kwa ajili labda kuwafikia walengwa ambao wanahitaji, ni watu gani ambao watanunua bidhaa yake, ni watu gani ambao watanunua huduma yake, right? Hayo ndio malengo ambayo mimi nayafahamu labda kwa mjasiriamali.
Na tunakuja kwenye swala la hadhira, au mara nyingi tunasema ni audience, au kama ni YouTube ni subscribers, ni watu gani ambao unawatarget. Nadhani hiyo imeeleweka vizuri sana, si ndio?
Kabisa.
Okay, twende kwenye siri ya pili.
Ndio. Siri ya pili, lazima uchague mtandao wa kijamii ambayo wale walengwa wako ambao kwenye siri ya kwanza nimezungumzia umeshawajua. Katika mitandao ya kijamii kuna mitandao ya kijamii mengi, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Snapchat, kuna TikTok, lakini na mitandao mingine, lakini kila mtandao kuna aina fulani ya watu ambao wanakuwepo katika mtandao husika. Labda tuseme unapenda kutarget labda watu ambao labda wana umri labda kuanzia labda miaka 40, labda target yako miaka 40 hadi 50. Kuna watumiaji wengi wazuri sana wa Facebook. Sasa wewe kama ni mfanyabiashara unaweza ukawa umesema umewekeza jitihada nyingi zako sana katika Instagram, lakini kumbe soko lako jingi liko kwenye Facebook. Umeona? Labda kwenye Instagram kunakutana na vijana vijana tu, umeona? Labda kwenye TikTok pia unakutana na vijana. Kwa hiyo lazima uwe kwenye mtandao ambao walengwa wako wapo. Hiyo ukishajua mtandao ambao walengwa wako wapo, umeshajua kwamba ni vitu gani ambavyo wanapenda kufanya wakiwa katika mitandao, ni aina gani ya maudhui au ni kurasa gani wanapenda kuzitembelea. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kutengeneza content ambazo zitawagusa wao, zitagusa vile vitu wanavyovipenda, matamanio yao na vitu ambavyo vinawapa hamasa katika mitandao ya kijamii.
Yes, chukua hilo. So ni kama unaanzisha mitandao ya kijamii, kama unataka kuingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na wewe ni mjasiriamali, chukua hilo swala la pili kwamba chagua mtandao ambao walengwa wako wapo. Sio unaingia tu kama alivyosema Amani hapa. Chagua mtandao ambao walengwa wako wapo. Na hii inakuta watu wengi sana, unakuta mtu anaingia kama ulivyosema, anaingia Instagram, lakini hakuna mtu ambaye yuko interest na kufuatilia kazi zake au bidhaa zake au huduma zake, right? So hakika hilo kama ni mjasiriamali, chukua hilo. Ni siri nyingine ya pili.
Ngoja tu niongezee pia hapo.
Yeah, sure.
Sio kwamba tu useme kwamba usiwe katika mtandao huu au uwe tu katika mtandao huu. Unaweza ukachagua mitandao miwili ambayo walengwa wako wapo, kwa sababu kila mtandao kuna namna yake ambao kuna aina pia ya maudhui ambayo yanapendeza yakiwa katika mtandao fulani, na kuna aina ya maudhui labda kama unasema mimi napenda sana videos, napenda picha, unaweza ukafocus zaidi katika Instagram. Lakini kama mtu mwingine anapenda sana kuandika andika sana, anaweza akaingia pia Facebook, akatumia hata groups na kadhalika. Kwa hiyo jitathmini wewe mwenyewe kwamba una nguvu sana ya kuweka jitihada katika mitandao 10 au unaweza ukaweka jitihada katika mitandao miwili ambayo itakuletea matokeo makubwa sana katika biashara yako au kile kitu ambacho unakifanya.
Yes, so chukua hilo kutoka kwa Amani. Siri ya pili hakikisha unaifanyia kazi right now. Kama ni mjasiriamali, ni fursa yako sasa hivi kutumia mitandao ya kijamii vizuri kabisa. So Amani, tuende kwenye siri ya tatu ambayo ni ipi?
Siri ya tatu, hakikisha unaungana na wale wafuasi wako na kuwafahamu zaidi. Katika kosa ambalo wafanyabiashara wengi wanafanya katika mitandao ya kijamii ni yaani wanaingia kwenye mtandao wa kijamii anajua kwamba akiposti kitu, yani ukiposti tu kitu au ukichapisha kitu kwamba wateja wanajileta. Haiko hivyo. Kwa hiyo katika kuungana nao lazima utengeneze maudhui ambayo yanagusa yale matatizo yao. Umeshawafanyia utafiti, umeshajua matatizo yao, maumivu yao, matamanio yao, wanafikiria nini na nini kinawapa hamasa katika maisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe yale maudhui yako ambayo yanahusu biashara yako yanazunguka katika hivyo vitu ambavyo nimevizungumza. Kwa hiyo usifocus tu, usikazanie tu kuposti tu bidhaa, hapana. Tengeneza maudhui ambayo labda unashare dondoo kulingana na kitu ambacho unakifanya. Labda nichukulie mfano, mtu anauza bidhaa ya ngozi. Badala ya kuposti tu picha kopo la kipodozi, unaweza ukaposti hata video kuonyesha jinsi ya kutumia kipodozi, video, lakini pia kuonyesha testimonials, yani shuhuda za watu ambao ametumia bidhaa yako na amepata matokeo mazuri.
Shuhuda ambaye alishawahi kutumia hiyo bidhaa.
Kwa hiyo kupitia ile video yake itakusaidia wewe kupata watu wengi, kwa sababu kama kuna watu wengi wanazungumzia brand yako au watu wengi wanazungumza kuhusu Zahiri, kila mtu anasema na mimi nataka nipate kile kitu kizuri ambacho Zahiri anacho. Kwa hiyo lazima hata unamconvince mtu aende yani unamshawishi mtu wa kuja kununua ile bidhaa yako au huduma yako. Kwa hiyo hapo pia kwenye kuungana hakikisha unajibu zile comment ambazo wafuasi wako wanakuuliza.
DMs ambazo unatumiwa na watu kulingana na kile kitu unachokifanya inakusaidia sana. Lakini pia hiyo itakusaidia wewe kujua ni aina gani ya maudhui ya kushare katika mtandao husika ambayo watu wafuasi wako yatawagusa na yatawasafirisha kutoka kwenye wafuasi mpaka kufikia kwenye mauzo. Kwa hiyo mfano wewe unakuwa na ile kipindi ambacho labda unauliza watu, unawaambia watu wakuulize maswali kuhusu biashara yako. Labda niulize swali kulingana kuhusu bidhaa yangu. Kwa hiyo unakuta wanaitaga frequently asked question, yaani maswali ambayo unauliza mara kwa mara kulingana na bidhaa yako. Kwa hiyo yale maswali yanakusaidia wewe kupata idea ya maudhui ya kuweka kwenye mtandao wa kijamii ambayo yatawagusa wale walengwa wako. Yes.
Yeah, chukua hilo siri ya tatu hiyo. Kwenye upande wa comments bana. Unajua hata mtu unakuta kama wewe ni YouTuber, kama ni yes, kama ni Instagram influencer pia.
Ndio.
Watu wengi wanakuwa ni wavivu sana kujibu comments za watu. So kama ni mjasiriamali right now, usichukulie mzaa comments za watu ambao wamekufuata. Kama mtu kaacha kazi zake amekufollow kwenye Instagram, right? Anafuatilia bidhaa yako, anafuatilia huduma yako, ni priority amekupa. Kwa hiyo anapokuuliza swali, anapoku-DM, don't take it for granted. Jibu maswali, jibu comments kama ambavyo Amani alivyosema.
Kuna ngoja niongezee kitu hapo kwenye swala la comment. Wewe kama ni mfanyabiashara, yani unajua kabisa mimi niko katika mtandao wa kijamii kuhakikisha na tengeneza kipato. Hii kitu ambacho kwamba unavyoona kwamba una wafuasi 10,000, yani kisikuingia kwenye akilini kwamba ukahisi kwamba hakuna vitu vingine vinaendelea. Hakikisha unajibu comments za watu. Yani usiseme kwamba wewe ni influencer kwamba ukasema uwezi ukajibu comment. Kuna aina ya comment ambayo unatakiwa uhakikishe unaijibu. Mtu kaandika mistari mitatu, minne, amekuuliza kitu. Hakikisha yani kitu ambacho ni chanya ambacho kinaweza kika add value katika kile kitu unachokifanya, hakikisha unakijibu. Lakini mtu ambaye ameweka vimoji vimoji sio sana, unaweza ukaiacha ukaipa like ukaondoka. Kwa kuwa influencer au kurun biashara katika mitandao ya kijamii ni kitu kikubwa sana na kinahitaji ufanye kwa kujitoa na yani kuwapa watu kile kitu ambacho wanakihitaji.
Je, chukua hiyo tip ya tatu. Kama ni mjasiriamali, tumia mitandao vizuri. Siri ya mafanikio katika mitandao ya kijamii kwa kila mjasiriamali right now. Chukua hiyo tip ya tatu, I mean siri ya tatu aliyosema Amani kwamba hakikisha kuwa unaungana na watu ambao wamekufuatilia na uwapa kile ambacho unachokitaka, right? So kama mtu anaamua kufuatilia Instagram yako ambao mara nyingi unapost sabuni zako ambao unazitengeneza, unazifanyia promo, mtu ana comment, mtu anauliza swali kisha unajibu. Lakini pia testimonial kama alivyosema, mtu katumia bidhaa yako, mtu katumia huduma yako, ni shuhuda, post, right? Watu wajue kwamba yes, this can work out, na wao pia wakanunua bidhaa yako au huduma yako. Na mama, twende kwenye siri ya nne, right?
Ndio. Siri ya nne, umeshajua kwamba ni watu gani wa kuunga, wanahitaji, yani watu gani ambao wanapenda kile kitu ambacho wanakifanya. Umejua matatizo yao. Hasa katika swala zima la maudhui, hakikisha unazingatia sana, sana swala la ubora kuliko wingi. Yani kuna mtu mwingine ambaye akiingia kwenye mitandao ya kijamii, ndio una biashara huku nje ina run offline, kwamba una sehemu yako ya biashara au nini, labda unafanyia nyumbani, una mizigo umeweka, ndio labda uko busy na familia. Sasa ukija ukaingia kwenye mtandao wa kijamii, labda umeingia Instagram, pap, ni shida. Mtu unaposti machapisho 10 kwa wakati mmoja, yani 5 seconds mtu umeposti, 5 seconds ago mtu ameposti chapisho la aina hiyo hiyo. Sasa hiyo itakuletea matokeo mazuri sana katika biashara yako. Kuna kitu ambacho kinaitwa kuchokwa kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwamba wewe kwamba unajua kwamba ni mfanyabiashara kwamba unataka kupata wateja ndio kila saa ndio unaposti. Zingatia kile kitu ambacho unashare katika mtandao wa kijamii. Hakikisha kabla ya kuposti kitu unajiuliza, je, inamgusa mlengwa wangu kulingana na kile kitu ninachokifanya? Je, ina add value yoyote katika biashara yangu? Au je, mtu anaweza akashare, au kuna mtu ambaye anaweza akajifunza kulingana na kile kitu ambacho umekiposti? Au je, hii content inaweza ikaniletea maulizo kwenye DM yangu? Ndi vitu, au inaweza ikaniletea comment? Ni vitu vya kujiuliza. Kwa hiyo lazima ukae chini ufikirie ni maudhui gani ya kushare kwenye mitandao ya kijamii ambayo yatakuletea matokeo makubwa sana katika biashara yako.
Ubora. Hakikisha ile video unaishare ina ubora, values. Kama ni sauti iko vizuri, kama ni light iko vizuri. Hata kama unarekodi video yako kwa kutumia smartphone yako, hakikisha unajua nini ambacho unakifanya. Kuwa relatable. Kitu ambacho kinakwamisha watu wengi, mtu anakuwa hayuko relatable. Yaani kwamba unajua kuna vitu zaidi ambao ukizungumza mimi naweza nikarelate, naweza hata nikakuuliza swali. Usifocus sana kuwa ile sijui perfect, sijui makeup ni nini. Yani share vitu tu vya kawaida ambavyo vitu ambavyo ni interesting kwa watu na watu ambao wanaweza wakarelate na wewe hata kuuliza maswali. Yeah.
Yes, chukua hilo. Yes, quality over quantity inaitwa hiyo. Hakikisha unazingatia maudhui, I mean, ubora wa maudhui ambayo unapeleka kwa wengine, kama ni bidhaa, kama ni huduma, na sio maudhui ambayo unachapisha maudhui ambayo unaona kama alivyosema Amani ya add value kwenye biashara yako, ina maana yaongezi thamani, sio kwenye biashara yako tu, kwa sababu at the end of the day pia add value kwa yule ambaye anataka kununua hiyo bidhaa labda. Yeah, so ni vitu vya kuzingatia.
Yani niongezee tena hapo kwenye mtandao wa kijamii, usiwe unapenda sana kuuza ile kwamba kila saa ukiposti tu kitu ni kuuza promotion, oh nunua hii inbox, kununua hivi. Hapana. Hakikisha una focus kuwapa maudhui ambayo yanaongeza vitu katika maisha yao. Kama nilivyosema dondoo jamani. Unajua kabisa labda wewe una bidhaa labda ya kupunguza uzito, Zahir ana bidhaa ya kupunguza uzito. Kwa hiyo moja ya maudhui ambayo unaweza ukashare labda ni njia za kupunguza uzito, njia rahisi za kupunguza uzito au vyakula vitano vyakula vya kupunguza uzito. Kwa hiyo kwenye pale umempa mtu yule mtu ambaye anataka kununua kwako, umempa value, umemuongezea kitu katika maisha yake. Lakini pia okay, utasema nini sana, utasema nini sasa kwenye ile labda caption yako? Okay, hizi ni njia ambazo unaweza kuzitumia labda kupunguza uzito, lakini ili kupata matokeo zaidi unaweza ukapata meal plan, lakini pia ukatumia kirutubisho fulani kitakuletea kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa una meal plan, labda una workout plan, ile plan yako ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa vitu vyote hiyo kuhakikisha unafikia yale malengo yako katika ya safari yako ya kupungua, nitafute. Kwa hiyo wewe kama ni mfanyabiashara unauza hiyo bidhaa, kwa hiyo unaweza ukauza bidhaa ambayo labda ni meal plan kit ambayo umeiandaa, unaweza ukaandaa ebooks ukawapa watu zenye maelezo, unaweza ukaandaa routine ya mazoezi mtu anatakiwa aifuate, lakini pia namna ya kutumia ile bidhaa ambayo unaiuza ili mtu apate matokeo mazuri. Kwa hiyo watu wengi tu wana focus kuposti posti, lakini hawajui watu wanahitaji nini katika kurasa zao. Hiyo ni katika swala zima la ubora wa kile kitu ambacho una share.
Yes, ubora wa kile kitu ambacho unashare kwa wengine, maudhui, I mean, ubora wa maudhui ambao unashare kwa watu wengine ni kitu ambacho kuzingatia sana, kama Amani ambavyo alivyosema, alivyoshare na sisi leo. Hakikisha unaondoka na hilo. Naam, twende kwenye siri ya tano.
Siri ya tano, unajua katika mitandao ya kijamii kuna kitu kinaitwa sponsor. Nahisi hata wewe umeshaikutana nacho hicho kitu ambayo sponsor ads, sponsoring ads au Facebook ads au Instagram ads.
Yeah, sponsorship
Haya ni matangazo ya kulipia ambayo kupitia kama umeswitch, kwa mtu ambaye anaweza kufanya matangazo lazima ameswitch kutoka kwenye personal account kuja kwenye business account, kuna ili kupata features fulani katika mtandao husika, labda ni kama ni Instagram, lakini katika Facebook unatakiwa uwe na page, uwe na Facebook page ambayo itakusababisha wewe kuweza kufanya matangazo.
page.
Unafungua page ambayo inafanana kama ule ule ukurasa wako wa Instagram ili kufanyia matangazo. Kwa hiyo katika haya matangazo haya yatakusaidia kugundulika na watu ambao hawafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Zahiri, hawafahamu kuna mtu anaitwa Amani au mjasiriamali digital. Kwa hiyo unapofanya yale matangazo una target labda yaonekane labda mkoa gani. Sisi tupo Dar es Salaam, lakini wewe uko Dar es Salaam unaweza ukauza bidhaa Arusha kupitia matangazo yale ya kulipia. Kwa hiyo katika matangazo ya kulipia lazima uzingatie aina ya maudhui ambayo unakwenda kupromote. Kwa hiyo siwashauri sana ni ile chapisho ambalo umelichapisha pale pale Instagram uguse pale pale promote. Kuna namna ambayo unatakiwa ujifunze ya kuweza kufanya promotion ambayo itakuletea matokeo. Katika promotion, na ushauri sana watu watumie sana video.
Okay.
Video. Chukulia mfano ukaposti video ya testimonial. Mtu ametumia bidhaa yako amepata matokeo. Ile kitu ambayo itatengeneza kwa watu, ile uaminifu ambao wataujenga, kwa sababu mpaka mtu anunue kwako katika mitandao ya kijamii lazima wamekupenda, lazima wamekuamini, Lakini pia amekuthamini, anajua kabisa wewe utakwenda kubadilisha maisha yake. Lakini pia awe anakujua. Mimi siwezi nikanunua kama bila sikujui. Hakikisha kuna watu wanafanya biashara katika mitandao ya kijamii, hajawahi hata kuonyesha sura yake, hajawahi kuonyesha video yake kama sisi tulivyo hapa, kwamba ukamjua ndo Zahiri, ukamjua ndo Amani. Inakuwa ni ngumu sana watu kukuamini, kwa sababu kumbuka kwenye mitandao ya kijamii unazungumza na watu, hauzungumzi na marobot. Kwa hiyo fanya matangazo ya kulipia, tumia video, lakini pia hakikisha una bajeti ya kutosha kuhakikisha unafikia yale malengo yako katika matangazo ya kulipia.
Speaking of budget, unaposema kufanya matangazo ya kulipia, tumeona video ads na kama ulivyoelezea, unavyosema budget, ni mjasiriamali sasa hivi ambaye amejiunga labda kwenye Instagram, right? Amejiunga labda na Facebook, labda YouTube. Hii budget imekaje? Kwa maana ajiandae, ni budget aina gani ambayo aandae ile aendane na hii siri ya tano ambayo umesema kwamba kufanya matangazo ya kulipia.
Ndio. Katika matangazo ya kulipia, wewe kama ni mfanyabiashara unajua kabisa matangazo labda kusema uende kwenye redio au uende kwenye TV ni ghali sana. Kwa hiyo unakuta labda hata kupitia kwa shilingi tu labda 20,000 unaweza ukafanya tangazo likaonekana labda kwa siku moja na ukapata maulizo na ukapata mauzo. Kwa sababu mfano kama mfanyabiashara unaweza ukaanza kwa kufanya matangazo labda unaweka $5 kwenye Mastercard yako. Unajua katika kuna mitandao ya simu, tuna Vodacom, tuna Airtel, tuna nini, wana Mastercard ambao unatoa pesa yako unaweka kwenye Mastercard. Unaenda unaiweka ile kadi yako kwenye mtandao husika, unaweka labda ni $5 kwa siku au $3 au $10. Labda unasema labda nataka niwafikie watu ambao wako mkoa huu, nataka niwafikie watu ambao wakiingiaga Instagram wana tazama sana labda vitu vya fashion. Ndio lazima ujue interest za watu wako, umri wao, umtarget nani. Je, unaweza ukawa unauza, hujawahi kukutana mtu mfanyabiashara anauza bidhaa ya kike, wewe kwenye Instagram yako si umeweka kwamba wewe ni mwanaume, si ndio? Lakini unakutana na lile tangazo kwa sababu haja target vizuri. Unajua kabisa ni bidhaa ya kike, na niki-include wanaume jinsia yote katika uwekaji wa hili tangazo langu, sitapata yale matokeo kwa sababu namtarget mtu ambaye hana interest na kile kitu ambacho na nani. Kwa hiyo vitu ni vitu vya kuzingatia. Bajeti yako sio kubwa sana, 20,000, 50,000, 100,000, unaweza ukafanya matangazo labda kwa wiki au siku tatu kulingana na wewe unavyotaka.
Anachokisema Amani hapa ni kwamba ni ile discovery, kwa sababu unapoanza kitu hakuna mtu ambaye anakujua. Unapoanza Instagram unataka kwa ajili ya kuitumia kutangaza bidhaa yako au huduma yako, ina maana hakuna ambaye anakujua. Right? So utafanyaje ili watu wakujue? Ina maana ndo unakuja kwenye discovery process aliposema Amani kwamba lazima ufanye matangazo ya kulipia, video ads. Kuna Instagram unaweza kukuta mtu linakuja tangazo imeandikwa sponsored, ina maana kalipia na limekufikia wewe. Kama utakuwa interest na bidhaa yake au huduma yake, that means utanunua. Yeah, kwa haraka haraka twende kwenye siri ya sita.
Okay, siri ya sita ni kutumia watu ambao wana ushawishi katika mtandao wa kijamii husika. Watu wenye ushawishi kwa Kiingereza tunasema influencers, ni watu ambao labda wamejenga ushawishi kulingana na aina fulani ya maudhui ambao wanashare, labda ni katika masuala ya elimu, masuala ya teknolojia, masuala ya mitindo na kadhalika, kulingana na vile vitu ambavyo wanavipenda wao. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya watu ambao wenye ushawishi. Mtu ambao tuseme mtu wewe kama una ushawishi, mfano kama wewe unafanya masuala ya fashion na masuala ya teknolojia na watu wanakufahamu kwa kitu hicho hicho na una wafuasi labda 5,000, wewe ni influencer. Umeona, wewe ni influencer. Kwa hiyo pia kuna influencers ambao wana kuna tuseme kuna nano influencers, kuna micro influencers, kuna celebrities. Umeona? Kwa hiyo celebrity unakuta labda mtu ana wafuasi milioni 1, ana wafuasi kwenda juu huko. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe kama mfanyabiashara lazima uangalie ni aina gani ya mtu mwenye ushawishi unaweza ukamtumia akasema maneno mazuri kulingana kuhusu brand yako, kuhusu biashara yako, kuhusu huduma yako. Tuchukulie mfano tuna Millard Ayo. Millard Ayo tunajua ni mwandishi wa habari, lakini pia ana ni CEO wa IOTV, ni YouTuber. Makampuni mpaka ameamua kumwamini kuwekeza kwake, labda tunaona Palm Village, tunaona Silent Ocean, Vodacom, tunaona supermarket mbalimbali, GSM Mall, Mona wanaweza kumtumia vile kwa sababu anaonekana na watu, anajua kile kitu ambacho anakifanya, watu wengi wanamtazama. Kwa sababu gani? Anatoa habari labda zenye uhakika na vitu kadha kadha. Kwa hiyo wewe kama ni influencer, hakikisha unatengeneza mamlaka katika kile kitu ambacho unakifanya, ndio ambayo itakusaidia wewe kupata makampuni yakaweza kuwekeza kwako. Unaweza ukaja kuwa balozi. Unaona tuna balozi labda wa Asas, si balozi wa nane, wanawekeza katika kwako. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, kisha unatumia watu kama hao kwa kutangaza biashara yao. Sasa kama hapo huyo ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa mfanyabiashara mdogo ufanye nini?
Tena ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Umeona, mfanyabiashara mdogo, tuchukulie mfano mtu ana duka la nguo, umeona kuna mdada wa chuo au kuna mkaka wa chuo anajua kupendeza vizuri, anajua kupangilia mavazi yake vizuri na ana macho ya watu wengi wanamtazama. Kwa nini usimtafute yule mtu ana wafuasi 5,000? 5,000 ni watu wengi sana, na kama wanamuamini sana katika kile kitu ambacho anakifanya, anashare labda staili za mavazi, jinsi ya kupangilia mavazi, jinsi ya kuvaa ukiwa unaenda ofisini, jinsi ya kuvaa ukiwa unaenda darasani, jinsi ya kuvaa labda ukiwa unaenda vacation au unaenda kusafiri. Huyo ni mtu mzuri sana wa kumtumia katika biashara yako wewe kama ni mfanyabiashara. Sasa hata kama ni YouTube au ni mdogo huko umekaa hapo, hakikisha unafanya kile kitu ambacho unakifanya kwa ufasaha zaidi, kujenga mamlaka, kuhakikisha unajionyesha kwenye mitandao ya kijamii ambayo itakuletea wale watu ambao wanahitaji kuwekeza kwako utangaze bidhaa zao. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, hakikisha una focus kutafuta watu ambao wana ushawishi. Kuna watu wenye ushawishi ambao ni feki sana mtandaoni. Mtu anaona kwamba akishakuwa na wafuasi 100,000 wa kununua, amenunua account ana wafuasi 1,000, 1,000,000, wana wafuasi 500,000, unasema huyo ana wafuasi wengi, naenda kuwekeza pesa zangu pale anitangazie biashara yangu. Kumbe wale sio watu, hana ushawishi wowote, hawezi kuniconvince hata mimi kununua t-shirt. Kuna influencer, kuna habari ilisambaga sana duniani, sijui kama umeshaisikiaga, nimemsahau jina lake. Alikuwa ni mwigizaji kama ni influencer, alishindwa kuuza hata t-shirt na wafuasi 2,000,000, ameshindwa hata kuuza t-shirt. Kwa hiyo hakikisha unajenga mamlaka. Mtu anaweza akawa na wafuasi, usiwadharau mtu ana wafuasi 5,000 au 10,000, ukaenda kuwekeza kwa pesa kwa mtu ambaye ana wafuasi 5,000 lakini akashindwa kukuletea matokeo mazuri. Na katika kuwekeza lazima ujue ni aina gani ya influencer. Kuna mtu mwingine ambaye unaweza ukamtumia akaleta awareness kwamba akasababisha kwamba nikamfahamu Zahiri au nikamfahamu nani, lakini kuna mtu mwingine unaweza ukamtumia labda kufanya conversion, yani akasababisha watu akatake action, ukapata influencers ambao akatumia bidhaa yako alafu akawa na share review, testimony, yani zile zake yeye mwenyewe, sio ile ya kumwambia mtu nipostie ile tangazo nampa 5,000. Ametumia bidhaa yeye kwa uaminifu wake na ile brand na akasema hichi ni kitu kizuri. Kwa hiyo this is the best product. Kwa hiyo kama wale mashabiki wanampenda yule influencer, lazima watakwenda kununua kwako. Yes.
Yes, tumia influencers, tumia washawishi, watu ambao wanaweza kutangaza bidhaa yako au huduma yako ilifike sehemu fulani kama Amani ambavyo alipoelezea. Na twende kwenye siri ya saba ambayo ni ipi?
Siri ya saba, hakikisha unafanya utafiti kujua mshindani wako anakwama wapi. Lazima ujue mshindani wako anakwama wapi ili kuhakikisha pale ambapo anakwama, okay, labda ni kwenye mtandao wa kijamii, labda niboreshe katika swala zima la huduma kwa wateja, niboreshe katika swala zima la packaging, jinsi ninavyo package bidhaa zangu. Ndio watu wananunua mtandaoni. Je, najenga vipi uaminifu na wale watu ambao nataka ninunue kwa, au ule mshindani wangu anatumia njia gani kuhakikisha watu wanamwamini? Umeona, kwa sababu kuna watu wengi sana wanalalamika wametapeliwa mtandaoni. Je, umejenga uaminifu wa kutosha? Umejionyesha wewe ni, yani umejenga mamlaka kwamba kweli hichi unachokifanya ni uko vizuri? Lazima ujue mshindani wako anakwama wapi, anaungana vipi na wafuasi wake katika mtandaoni. Behind the scene ya Instagram anafanya nini? Kwa sababu jamani, naomba niwaambie, Usione mtu amefanikiwa, labda unaona watu wanamjua sana mtandaoni, hujui nyuma ya pazia anafanya nini. Unaona kabisa labda Bwana Zahiri anawapostia video kila siku, hujui muda amespendi kuedit zile video, kuandaa script, sijui kutafuta location, kufanyeje. Ndio hivyo hivyo katika Instagram, lazima ufanye utafiti, ujue unawekeza wapi, wapi anakwama, wapi wewe uboreshe, kwamba hapa anakwama, hapa ndo mimi nakazania na nimeshajua wafuasi wangu wanapenda hiki. Sasa wengi unakuta labda kuna watu 5,000 au 10,000 au 1,000 wanafanya biashara kama wewe unachokifanya. Utajijengaje? Utaletaje testi ladha tofauti? Lazima ujifunze kutofautisha, sio kukopi, ila kujitofautisha na mshindani wako. Hiyo itakusaidia sana katika biashara yako.
Yes, tazama mshindani wako wapi amelegalega, wapi hayuko sawa. Right? Na wewe uboreshe ya kwako. Yes, competition, competitors, competition iko kila sehemu. So kama ni mjasiriamali ambaye unaangalia hii video na yes unapata somo, unafaidika na hii content, hakikisha una like hii video. Yes, kama unapata value kwenye hii content sasa hivi, unapata value kwenye hii video, hakikisha una subscribe hii, I mean hii channel, lakini pia hakikisha una like video hii, una comment pia. Lakini kubwa zaidi, nitashare kila kitu kuhusu Amani kwenye link chini, namba zake, Instagram, yes, account yake na mambo mengi ambayo anayafanya. So utamfuata huko pia, ambaye anatuletea hili somo ambalo na hakika limeshiba sana, unafurahia hili somo na unajifunza. So hakikisha unafanya hivyo. Angalia siri ya 8. Siri ya 8 ni ipi? Eh?
Siri ya 8 ni kutazama insight ya mtandao husika katika ile akaunti yako. Mfano kama wewe ni mfanyabiashara na unatumia sana Instagram, kuna kitu kinaitwa personal account, kuna business account. So kama uko kwenye personal account ile, kama wewe ni mfanyabiashara, kwanza naomba niwaambie, kama wewe ni mfanyabiashara usiweke account yako private.
How come mfanya biashara unaweka account yako private? Watu wanaonaje vitu vyako? Yeah, change that. Yes.
Usiweke account yako private. Kwa hiyo kama unaona kabisa una option ya kuweka private, ujue account yako iko kwenye personal profile. Kwa hiyo ili ukwenda kwenye business inabidi uswitch ile personal account yako kwenda kwenye business ambayo utaiunganisha na ile Facebook page yako. Kwa hiyo sasa ukiwa katika business account utaweza kuona insight ya account yako, yani kwamba kuangalia performance ya machapisho yako. Labda umeposti saa 7 asubuhi ile saa 12, saa labda baada ya masaa 24 unaenda kuangalia, je, hii post nina wafuasi labda 1000, lakini hii post imewafikia watu wangapi? Watu wangapi wamecomment? Watu wangapi wamelike? Watu wangapi wameshare? Watu wangapi wamesave? Au watu wangapi wamenifollow kupitia hili chapisho? Au watu wangapi wamenitumia message baada ya kuona hili chapisho? Hata pia kwenye matangazo lazima ukishafanya tangazo, si unaona labda imewafikia watu wangapi. Kwanza ngoja niwaambie, kama umeswitch, ngoja niwaambie kuna insight, kuna kitu kinaitwa reach. Reach imewafikia watu, yani watu wangapi wameona ile tangazo, mini chapisho lako, yani account ngapi zimeona. Ukija kwenye impression, mfano labda ukiingia Instagram umescroll hivi ukaona kitu, ukapause, ukakaa pale ukasoma, ukaenda ukasoma caption, ukarudi tena. Kwa hiyo zile zina count impression, yani mara ngapi zaidi limeonekana. Yani unaweza ukawa unaona reach ni ndogo lakini impression ni kubwa. Mtu anaweza akaa amespend sana muda mwingi kwenye ile chapisho la watu wengi wamespend sana, kwa hiyo inaongeza impression, inakusaidia kujua kwamba ile chapisho ni zuri. Lakini pia watu kama wanaacha comment, kama watu wameacha comment inakupa ni alert kwamba je, kwenye caption yangu labda nilisema nini, au hii content ina nini mpaka je niliuliza swali. Kwa kama unajua kabisa sikupata comment yote, ukija ukaangalia, je uliuliza swali, je ulimwambia mtu afanye kitu chochote, labda mtagi mtu au share kwenye Instagram story yako na kadhalika. Umeona? Hivyo hivyo kuna mtu mwingine anaweza akaona chapisho lako alafu kwenye ile chapisho pale akagusa nani ya kushare, akakushare ile chapisho lako alafu akakumessage akakuuliza swali. Kuna mtu mwingine ukiwa labda kwenye explore page, explore page ni pale ile sehemu ambayo unaona machapisho mengi mengi, nini kinacho trend. Kuna mtu mwingine anaweza akakutana na chapisho lako pale. Kwa hiyo akiona ile chapisho akakufollow. Kwa hiyo kwamba watu wengi waliona ile chapisho wakafollow, kanifollow kwenye ile chapisho. Je, nilifanya nini? Labda nilitumia kitu gani? Labda nilitumia hashtag kaniweka kwenye explore page, au nilitumia reels na kadhalika. Umeona? Hicho ni vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kusoma insight, kuona performance ya Machapisho yako, kujua ni chapisho gani linafanya vizuri. Je, ukishajua hii chapisho ilipata likes nyingi au ilipata comments nyingi au nilipata maulizo mengi kupitia hii chapisho, watu wameuliza aina hii ya maudhui, ujue labda ili inabidi siku zingine zijazo ni posti aina hii labda ya maudhui, lakini labda nibadilishe kidogo, lakini niwe humu humu kwenye topic hii. Umeona, hicho ndo kitu ambacho nitakuwa ujue. Kwa hiyo so kishajua hivyo, labda chapisho hili halijafanya vizuri, je, unajua labda je ni muonekano ile visual appealing ya chapisho langu, je ni caption na vitu kadhaa kadhaa, au ni lugha niliyotumia na vitu kadhaa kadhaa.
Yes, hiyo kama ni kwenye YouTube tunasema kama ulivyosema impression, ambayo inaleta click through rate CTR ambayo inaletwa na thumbnail. Sawa, ndio kitu kama hiko. So kama alivyosema tip ya 8, angalia analytics, takwimu zako za mtandao ambao unautumia, machapisho yako yanavutia watu gani, inafikia watu wangapi, sehemu gani, na kisha kwamba Instagram yako inakuwa iko kwenye business, isiwe private, isiwe personal. Kama ni Facebook iwe ni Facebook page na isiwe tu personal page. Na tuangalie tip ya siri ya 9. Siri ya 9 ni ipi?
Lazima uadapt na mabadiliko ya mtandao husika. Kila mitandao ya kijamii inafanyaga maboresho. Kuna update, wanasema updates. Labda update Instagram yako, update Facebook yako, labda kuna feature mpya imekuja, ni nzuri sana kuitumia katika biashara. Kwa hiyo wewe kama unaona kabisa watu wengi wanatumia video, labda Instagram inasema labda ina push sana video, maudhui ya video. Kwa hiyo unahakikisha na wewe mfanya biashara unahakikisha unatumia video kuwafikia wale walengwa wako. Mfano kama kwenye Instagram kuna new feature inaitwa Reel. Ni kama videos, ni kama TikTok lakini sio TikTok. Yaani unaweza kuweka mziki, unaweza kuweka text, unaweza ukaweka ubunifu wote kuhakikisha una present kile kitu ambacho unakifanya. Hii feature mimi nakwambia itatuletea watu wengi ambao ni wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mtu unaweza ukaweka characters mbalimbali katika maudhui yako. Umeona leo ukaweka character labda ya mwanaume, mwanamke, na ni video hiyo moja ya sekunde 30. Kwa hiyo reel ni video ambazo ni kuanzia sekunde 15 hadi 30 ambazo unazishare katika Instagram yako, ambazo hizi video unaweza ukazitumia pia hata kama hauna budget ya kufanya matangazo, unaweza ukazitumia reel, feature ya reel kuonekana na watu wengi, kwa sababu video za reel zinakuwa featured kwenye explore page. Kwenye explore page ambapo unakutana machapisho mengi, inakusaidia sana inaleta biashara yako kwa watu wengi na wakafahamu kuhusu kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hakikisha unaendana na mabadiliko ya mtandao husika. Yes.
Adapt mabadiliko ya mtandao husika ambao unaotumia. Amezungumzia Reels. Kama ni mjasiriamali, record video ya product yako, record video ya juice yako nzuri, record video ya nini ambacho unachofanya, post Reels mara kwa mara, chapisha machapisho yako mara kwa mara. Hakikisha kama alivyosema, kama unakuwa kwenye ile process ya kuwa discovery, ya kugundulika, that means kama alivyosema unaweza kuonekana kwenye explore kama Instagram, lakini pia Facebook wameleta nini? Facebook story. Unaweza kutumia Facebook story kupost bidhaa yako, huduma yako, testimonies za watu ambao wametumia huduma yako pia na bidhaa yako.
Okay, kingine niongezee, hata kwenye Instagram kuna kitu kinaitwa Instagram Live. Unaingia live, una interact na wafuasi wako. Mfano wanakuuliza maswali labda bidhaa yako ikoje, bidhaa yako umeweka nini, au unaonyesha jinsi unavyofungua mizigo yako inapotoka China, unapofanya packaging. Jamani, karibuni sana, leo unafanya packaging, unavyofanya hivi na hivi. Unaonyesha behind the scene ya kazi yako. Unaingia live na muinterview mtu ambaye ametumia product yako, alafu ile video unaishia kwenye ukurasa wako, tayari imeonyesha kwamba wewe una mamlaka ya kile kitu ambacho unakifanya. Okay, jinsi lugha unayotumia, hakikisha unahakikisha unaendana na mtandao unavyotaka na wale watu ambao wanakutazama, jua wanataka nini, itakusaidia sana. Instagram inakupa, Instagram, Facebook na mitandao mingine inakupa kila kitu ambacho unahitaji wewe kuhakikisha biashara yako inafanikiwa. Kwa hiyo ni wewe tu kubadilisha mtazamo wako, kuweka jitihada ya kile kitu ambacho unakifanya na utafikia malengo yako ya kibiashara mtandaoni.
Yes. Instagram, Facebook, mitandao mingine inakupa kile ambacho wewe unachokitaka. Ni wewe tu badilisha mtazamo wako, jitihada kuhakikisha unafikia mafanikio katika biashara yako. Tumalizie na siri ya mwisho. Siri ya 10 ni ipi hiyo?
Siri ya 10, jiandae kupiga kazi. Mitandao ya kijamii, kwamba unasema nataka kufanya biashara yangu mtandao, katika mitandao ya kijamii. Kwanza naomba uelewe kwamba unaposema online, labda Online business ni pana. Online business tunazungumzia masuala labda ya Amazon sijui nini, lakini ukisema social media tunazungumzia Instagram, jinsi gani ya kutumia ile mitandao ya kijamii kufanyeje kuhakikisha biashara yako inafanikiwa. Kwa hiyo sasa lazima ujiandae kupiga kazi. Kukaa unaona kabisa mjasiri kwenye account yako, kama unanifuatilia sana kwenye Instagram yangu Mjasiriamali Digital, utaona kabisa kuna maudhui na share. Yale maudhui tu uweze ukakurupuka ukaweka, lazima ukae chini. Kama nilivyosema, kuna muda nilisema kwamba Zahiri anawapa video kwenye channel yake, anakaa chini anaandaa, nyie mnataka nini. Kwa hiyo na wewe pia lazima uandae. Kuna mambo ya budget, kuna mambo sijui mtu kakutukana, kuna vitu vingi. Kuna huko, jiandae kuhakikisha unapambana, lakini kikubwa zaidi hakikisha hali ya akili yako, anasema mental health. Katika mitandao ya kijamii utakutana na mambo mengi sana, kujikompea, fulani anauza, fulani labda picha zake nzuri, si nani, hiyo acha. Yani hakikisha unawekeza kufanya vitu ambavyo unaona vina manufaa katika biashara yako. Ama swala kujilinganisha na watu mtandaoni, jilinganishe na wewe wa miaka ya nyuma. Na hisi Zahiri ana mambo mengi ambayo anashaka katika masuala ya hamasa. Kwa hiyo jilinganishe na wewe yule wa miaka ya nyuma na sasa hivi. Yani ili kupata motivation ya biashara yako, jifikirie okay, labda mwaka 2018 nilikuwaje na sasa hivi mwaka 2021 nikoje. Kwa hiyo ili kupata hamasa ya kuendelea mbele au kupata hata hamasa ya ni aina gani ya mtu ambaye nitakuwa ni mtarget, jitarget wewe ulivyokuwa 2018 ulikuwaje, jinsi ulivyokuwa, mtazamo wako, jinsi ambavyo ulikuwa unafanya katika mitandao ya kijamii. Ndio kuna mtu huko huko nyuma na yeye anafanya hivyo hivyo, hata ambaye anatutazama hapo unaweza ukawa labda hujui namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Kuna jitihada. Kwa hiyo ukasema labda nataka mpange malengo. Okay, huwezi kufanya vitu vingi wewe mwenyewe. Lazima ujifunze kutafuta msaada pale ambapo inahitajika. Katika mitandao ya kijamii unaweza kusema labda mimi kama coach nakwambia labda nataka utengeneze video. Wewe hujui kutengeneza video. Lazima utafute labda watu ambao wanaweza kukusaidia au mwenyewe kujifunza namna ya kutengeneza video kutumia simu yako, au mtu ukamlipa videographer akakutengenezea video kwa ajili ya biashara yako. Okay, umesema labda wewe hujui namna gani ya kuandaa maudhui au kuandika caption. Lazima utafute watu ambao wanaelewa kile kitu ambacho wanakufanya, wanakufanyia copywriting, wanaandika maelezo kuhusu biashara yako, ambao kuna mtu mwingine anaweza akaandika caption bwana Zahiri ukatamani hata kwenda kukopa kwenda kununua kile anachouza. Kuna watu wanajua language, yani wanajua lugha ambayo wanamtarget. Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi ujifunze, usikae tu kwamba unasema kwamba oh, nimepost, nimefungua page ndio imetoka. Kuna takuwa uposti, kuna video, kuna yani ni vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima ujiandae kwa ajili ya kazi. Lakini kikubwa lazima upate mtu ambaye atakuwa na kuguide. Fanya hiki, fanya hiki. Hata bwana Zahiri na wewe hapa kukata, kama kuna kitu umekwama labda kwenye video, kuna mtu unaelewa kwamba hii hapa inafanya labda sauti haitoki, si na nini. Na wewe pia lazima utafute mtu, utafute coach ambaye anaku mentor bana, ili ufanikiwe biashara. Okay, sasa hivi naenda na gia hivi, watu wanataka hivi, naenda na gia hivi, hakika utafanikiwa.
Pia mwisho ambao Amani amemaliza nayo ni kuwa jiandae kufanya kazi. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa urahisi, right? So you have to work hard on it. Kwa hiyo kama ni mjasiriamali right now unataka kuanza kutumia mitandao ya kijamii ili uweze kufanikiwa katika bidhaa yako, huduma yako, biashara yako, I think it's about time now wewe kuanza kufanya kazi kwa bidii. Usione kitu mtu kakifanya ukafikiria bana ni simple kama unavyofikiria. So you need to work hard. Kama ni Instagram itumie vizuri, fanya machapisho mazuri, tengeneza content nzuri ili uweze kufika pahali ambapo utahitaji, ili bidhaa yako, huduma yako, biashara yako iweze kufanikiwa kwa ukubwa sana kwa kupitia kutumia mitandao ya kijamii. Asante sana brother leo kwa kuwa hapa na kushare na sisi somo moja zuri sana. Labda neno la mwisho ambalo unaweza ukatuambia, right, unapatikanaje Instagram, labda kuna kitu kingine ambacho unachofanya, mtu ambaye anaangalia hii video sasa hivi anaweza akakufuata, anakajua kazi zako na mengine mengi.
Okay, kama nilivyosema alivyosema Zahiri, naitwa Amani Isa Longishu. Kwa Instagram, kwa hichi ninachokifanya unaweza ukanitafuta kwa kuandika mjasiriamali digital. Yaani mjasiriamali digital. Yaani hata una mbwembwe unaandika tu mjasiriamali digital. Hamna hashtag wala nini, unaniona. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nawaelekeza watu namna gani ya kutengeneza video, namna gani ya kuandaa machapisho yao na vitu kadhaa. Kwa hiyo kama unahitaji kukuza biashara yako Instagram, hakikisha unanitafuta. Wewe ukishanitafuta kwenye Instagram, tembelea page zangu, utapata page yangu, utapata kitu. Lakini pia Nifuate kwenye DM. Yaani ukishaingia kwenye Instagram yangu tayari umeshanipata. Yes.
Yes, so hakikisha unamfuata Amani kwa kupata na kuelimika kwa masomo mengi sana ambayo anayafanya. By the way, mimi namshukuru sana yeye kuwepo hapa leo na hakika umejifunza kitu katika hichi ambacho ameandaa. So kikubwa, kama huja subscribe channel yangu right now, hakikisha una subscribe na bonyeza bell notification ili uweze kupata taarifa kila ambapo unapo upload video. Lakini vile vile kama umefaidika, you get value kwenye hili somo la leo, give me a thumbs up, like hii video, comment, niandikie chochote ambacho unataka kuniandikia. Lakini pia nitashare kila kitu kuhusu Amani kwenye description chini, kama namba yake, kama ni Instagram page yake, link yake, whatever utakuta chini, so unaweza kufuata na ukajua kazi zake nyingi na mambo mengi ambayo anayofanya. Sawa? So hakikisha pia una subscribe, una like na share kwa watu wengi somo hili ili wapate kujifunza zaidi. In the meantime, see you in the next video.